لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معشر المسلمين، يقول الله تعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وقال تعالى: أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla waala na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, ninahusia nafsi yangu kadhalika na kuhusieni wote juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kufaulu la fi dunya wala fi al-akhirah illa bitaqwa Allah azza wa jalla. Tutaweza kufaulu si hapa duniani wala akhira isipokuwa kwa kumcha yeye subhanahu wa ta'ala, kwa kuyafuata yale aliyoamrisha na kuyaacha yale aliyokataza. Baada ya hayo, nataka tufahamu pia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake amejalia kwamba mwanadamu asili yake ni ujinga. Wanadamu wote wamezaliwa na wametoka katika matumbo ya mama zao wakaingia katika huu ulimwengu wakiwa ni wajinga, hawajui chochote. Hii ndiyo asli, na ndipo Allah tabaraka wa taala akasema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Allah amekutoeni nyinyi kutoka kwenye matumbo ya mama zenu hamjui kitu chochote. Na Allah amewatoeni nyinyi kutoka kwenye matumbo ya mama zenu Hamjui kitu, kwa maana kwamba watu wamekuja hapa duniani wakiwa wajinga, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake akampa mwanadamu nyenzo na wasaili, njia za kujifunza za kumfanya ajue kumjua Mola wake na kuijua dini yake na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Njia na nyenzo ambazo zitamfanya afahamu namna ya kutaamal na kufungamana na kuishi na wanadamu wenzake na viumbe vingine vyote kwa ujumla. Njia kuu tatu amezitaja Allah tabaraka wa taala katika kuikamilisha aya hii, wajaalakum as-sam'a wal absara wal afida. Allah tabaraka wa taala akakupeni nyinyi, akakujalieni nyinyi mkawa ni as-sam'a, mna usikivu, mnasikia, wal absar, Allah akajalia akawapa uoni mkawa mnaona, wal afida, na akawapa nyoyo mkaweza kufahamu. Laalakum tashkurun, huenda mkashukuru kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na sote tunafahamu kwamba shukurani kwa Allah tabaraka wa taala juu ya neema alizowapa wanadamu, shukurani hiyo katika sampuli tatu, ina ngazi tatu. Ndipo hapo mtu anazingatiwa kwamba ameshukuru neema. Kwanza, katika neema ya shukurani ni mtu kuiwasilisha neema aliyopewa kwa yule aliyempa neema hiyo, naye ni Allah tabaraka wa taala. Kwanza natakiwa kukiri kwamba hiki nilicho nacho chatoka kwake Allah subhanahu wa taala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna lolote katika neema isipokuwa yeye kutoka Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwanza kukiri kwamba hivi nilivyo navyo katika nilivyoneemeshwa na Allah, nilivyoneemeshwa miongoni mwa neema kutoka kwake subhanahu, na miongoni mwa neema kubwa aliyopewa mwanadamu ni kufanya mwanadamu anasikia. Watu wakizungumza yeye husikia. Hii ni neema katika neema zake subhanahu wa taala, kwa sababu aliyezaliwa akiwa hasikii hataweza kuzungumza. Ndio katika hikma zake. Ikiwa umekosa kusikia wewe, husikii neno lolote, umezaliwa kiziwi, basi ujue kwamba wewe utakuwa bubu, kwa sababu mwanadamu hujifunza kutamka kwa kusikia. Kuna neema kubwa ambayo Allah amekupa wewe, unasikia. Kwa hiyo unapitisha maalumati na elimu yako inakuja kwa njia ya usikivu, usikivu ambao utakufanya wewe uweze kutamka. Kwa hiyo unapotaka usikivu ndio neema kubwa katika neema za mwanadamu alizopewa. Unapotaka kusikia, inaingia moja kwa moja kuzungumza, kwa sababu asiyeweza kusikia hawezi kuzungumza. Kwa hiyo Allah amekupa neema hiyo, wal absar, na Allah amekupa uoni ukawa waona. Huu ni uoni wa macho na uoni wa moyo. Ikawa macho yako yanaona na ukawa una uwezo wa kupambanua, Allah amekupa upambanuzi wa basira, kwa sababu wewe pia unaona na wewe pia unapofuka kama vile macho yanavyoona na macho yanavyopofuka. Innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulubu allati fi sudur. Hakika hasa mambo yalivyo, macho hayapofuki kama ni upofu wa kumsababisha mtu apotee kwenda motoni. Upofu unaofanya mtu aingie motoni ni ule upofu wa nyoyo. Kwa hakika zinapofuka nyoyo zilizomo ndani ya vifua. Ikiwa mtu anakupewa maarifa kuweza kutambua kwamba hili ni jema na hili ni baya, hili ni jema nilifanya na hili ni baya niliwache, huyu ni kipofu na upofu wake ni mbaya, utamwangamiza, kwa sababu Allah hakumpa basira katika moyo wake. Sasa Allah amekupeni vile vile absara, amekupa.
Za kujifunza, ikawa waona vitu, waona watu, waona mambo, wewe unajifunza kwa njia ya kuona, kama vile ambavyo unajifunza kwa njia ya kusikia. Wal afida, na Allah akakupeni vile vile moyo, ukawa moyo wako una uwezo wa kutafakari na kuhifadhi elimu mbalimbali na mambo mbalimbali. Hii ni moja katika neema za Allah tabaraka wa taala. Allah amekupeni moyo ili mpate kushukuru. Kwa namna ya kushukuru, moja katika mambo kukiri kwamba hii ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Moja. Pili ni kuitumia neema kwa muktadha wa vile ulivyopewa. Ikawa neema uliyopewa unaitumia kama anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Ile ni neema ya kusikia, wasikiliza yale yanayomridhisha Allah na unayaacha yale ambayo uyasikilize yale yanayomuudhi Allah tabaraka wa taala. Kinyume chake utakuwa umekufuru neema hiyo. Kadhalika kuona, ikawa macho yako hayatazama isipokuwa lile ambalo linamridhisha Allah tabaraka wa taala, kinyume chake utakuwa umekufuru neema ya kuona. Kadhalika moyo ukawa unatafakari, fikra zako zio katika uzuri, wajenga dhana nzuri kwa Allah tabaraka wa taala, moyo umejaa unyenyekevu, umejaa khashya kwa Allah tabaraka wa taala, kumwogopa yeye, utakuwa moyo umeutumia katika sehemu inayotakiwa. Moyo wako umejaa tauhid, kumpokesha Allah tabaraka wa taala, kumpenda yeye na kuipenda dini yake na kumpenda mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utakuwa moyo wako unautumia katika njia sawasawa. Lakini moyo wako ukiujaza kibri, ukaujaza jeuri ndani yake, ukaujaza uhasidi, chuki na bughdha kwa watu bila hujja wala burhani, bila haki, utakuwa umeitumia neema hiyo vibaya. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametutoa katika matumbo ya mama zetu hatujui kitu. Hapa ndipo mahali shahid, na tumepewa nyenzo namna ya kuanza kutumia ili tujue, kwa sababu tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Pamoja ya kwamba tumekuja hatujui, lakini tumepewa njia za kujua, kumjua Allah na kumjua mtume wake na kuijua dini aliyoleta Allah tabaraka wa taala, ndio ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo wanadamu tumekuja hapa duniani tukiwa wajinga, kwa hiyo tunatakiwa tujifunze, na tumepewa uwezo wa kujifunza. Sasa ikiwa kama hukujifunza kumjua Mola wako na mtume wako sallallahu alaihi wasallam na dini yake Allah tabaraka wa taala, ujue wewe ni katika wale waliokuwa wamekula hasara. Bali Allah tabaraka wa taala mtu huyo anamzingatia kuwa ni mfu, kama nilivyosema katika Al-An'am, awaman kana maitan faahyainahu wajaalna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi dhulumat laysa bikharijin minha kadhalika zuyyina lilkafirina ma kanu yamalun. Awaman kana maitan, hivi yule aliyekuwa ni mfu, Allah tabaraka wa taala huyo ameita mfu. Awaman kana maitan faahyainahu, hivi yule aliyekuwa mfu kisha tukamhuisha sisi, wajaalna lahu nura, tukamjalia yeye, tukampa yeye nuru, yamshi bihi fi nnas, nuru ile ikawa anatembelea kwa watu, ikawa anapita kwa watu ana nuru. Kaman mathaluhu fi dhulumat, hivi huyu mfano wake ni sawa na mtu aliyekuwa katika giza, laisa bikharijin minha, hawezi kutoka katika giza hilo. Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu yamalun, hivi ndivyo walivyopambiwa makafiri kwa yale ambayo wanayafanya. Aya hii huwezi kuifahamu maana yake mpaka usikilize ahlulilmi wanawachuoni wanaeleza nini kuhusu aya hii. Baada ya mfu na aliye hai, yule aliyehuishwa akapewa nuru. Mfu ni nani? Na ufu wa sampuli gani? Na uhai ni uhai upi? Na aliye hai ni nani? Na nuru ni kitu gani? Haya yatafafanuliwa na wanawachuoni, na insha Allah tutaeleza katika hutuba ya pili. Wallahu taala a'la wa a'lam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala Alihi wa sahbihi wa man ihtada bihuda wa sallim tasliman kathiran wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu Waislamu, asili ya mwanadamu amezaliwa akiwa ni mjinga, lakini mwanadamu hakuambiwa abaki kuwa mjinga, kuendelea kuwa mjinga na hali ya kuwa amesahilishiwa na amefanyiwa wepesi njia za kujua, kuendelea kwake kuwa mjinga, hili ni tatizo, na tatizo litakuwa kubwa zaidi ikiwa ujinga huu unajikita katika kutokumjua Allah, au ujinga huu uko katika kutokumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ujinga huu uko katika kutokuijua dini kwa ujumla. Afadhali uwe mjinga katika mambo mengine, ikawa wewe watu wa kucheka kwa sababu hujui jambo fulani na jambo fulani, ikawa wewe watu wa kucheka kwa sababu hujui kusoma gazeti, hujui Kiingereza, hujui jambo fulani na jambo fulani. Hiyo ni afadhali ya nafuu, hutakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kama ujinga wako utakuwa umejikita kwamba wewe huijui Qur'ani, huijui Qur'ani, pamoja na kwamba umekuwa unasikia, umepewa macho unaona, umepewa moyo kufahamu, wafahamu mambo. Watu wakikaa wakianza kuongelea kuzungumzia mambo fulani, wewe una uwezo wa kuwapangilia mambo yao kwa ufupi kabisa ukayazungumzia, unao uwezo huo. Lakini inapokuja suala la Qur'ani, wewe ni mjinga kufahamu kitu, na wewe mwenyewe upite ukajinasibu mbele yako, mimi sikusoma, mimi mjinga bwana, fadhali mimi naona, yaani ujitangazia kwamba mimi mfu, mimi mpumbavu. Sasa afadhali ujinga wako wewe umejikita katika masuala mengine, hakuna atakayekulaumu, hutalaumiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ujinga wako utakapokuwa umeelekea katika mambo haya tunayoyataja, usijikaona kwamba utaachwa bure bure, hutaachwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu umesahilishiwa sababu zote za wewe kujua, alafu wewe ukapuuza. Na hasa katika wakati tuliokuwa nao, zama tunazoishi, ukitazama katika maisha yetu, wazungumzaji wamekuwa ni wengi, wanaofanya biashara kwa jina la dini ni wengi, wababaishaji ni wengi, wajinga ni wengi wanaozungumza kwa jina la dini. Lakini mjinga huyu ikawa ana maarifa kukuzidi wewe, akawa mjinga huyu ana elimu wajinga wenzake, akadhani mjinga huyu, akadhani na mjinga kwamba mjinga huyu anajua zaidi kuliko watu wote, akachukua dini yake akamsalimisha. Huna udhuru katika hilo. Wewe unatakiwa uwe na mizani, popote unapotembea una mizani ya elimu, sio akili yako kwamba mimi mtu mdanganyi, sikusoma, lakini mimi mtu hamdanganyi kitu. Mwongo. Maadamu hukusoma dini yako utadanganywa, na hiyo kauli inayozungumza ni kauli ya kujidanganya. Kwa nini akili bwana? Akili ya kujua hii tofauti, hii mchana na hii uji. Akili hiyo uko nayo au amekupa akili ya kujua kwamba huu ni wali na huu ni ugali, akili uko nayo, lakini si akili ya kufafanua katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Maadamu huna elimu, wewe ni mfu. Kuna watu wengi wanajidanganya kujua mimi, ukikaa tukisikiliza dini, lazima tu, haiwezekani mpaka uwe na mizani, na mizani ni ilmu, na wewe umezaliwa kwa kusoma, umezaliwa hujui, lakini umepewa sababu ya kujua, lakini hukusoma wala hutaki kusoma, unapita na mambo mengine. Wallahi utaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama utapotea, kama utapoteza, kama utazungumza jambo la dini bila elimu, utakwenda kuulizwa. Na kibaya zaidi katika dini, ukizungumza katika dini kwa akili yako, hata kama utapatia utapata madhambi.
Utazungumza mpira atachangia, utazungumza, atazungumza mambo ya biashara atachangia, atazungumza siasa atachangia, akizungumza dini atachangia. Watu wangapi wako sampuli hiyo? Watu wengi, lakini ukiwatazama hasira na kipato chao cha elimu ni duni, dhaifu, hawakusoma, lakini wana uwerevu wa kuzungumza katika mambo ya dini, eti kwa sababu yeye kaishi miaka mingi, kakaa na watu wengi, kasikiliza sana. Maadamu huna mizani, hukusoma dini, utakuwa wewe unazungumza maneno ambayo ni kinyume na haki na utakwenda motoni. Atakayezungumza katika dini hii katika Qur'ani kwa rai yake, na ajichagulie makazi yake motoni.